Mimi naitwa Michael Magige Magige, ni mzazi wa Emiliana Michael Magige Magige. Maoni yangu naona shule inaenda vizuri, ila changamoto ni kile ambacho wamegeuza katika zile nguo ambazo walikuwa wamesema, wametuletea changamoto ambazo zitatuletea, ambazo zitakuwa imeletwa kama mkanganyiko. Kwa hiyo cha msingi ni mkuu wa mkoa avumilie watu kwa ajili ya kubadilisha hizo nguo, kwa sababu wengine wanaweza wakaja hali zao na uchumi wao. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni mkuu avumilie na mapambano tunayopambana hapa na serikali inapopambana, pamoja na yale nilichokiona kingine ni kwa ajili ya uzio wa hapa wa uweke.
Shule umeiona, mazingira unayaonaje kwa?
Mazingira nimeona ni mazuri sana, uongozi nimeona ni mzuri sana, ingawa nimekuwa wa kwanza kuleta mtoto wangu wa kwanza kuingia, na nikikutana na mkuu wa wilaya naye akiwepo na viongozi wengine wa elimu wote wapo. Kwa hiyo cha msingi hamna shida. Ni kuwaombea Mungu, serikali ipambane kwa ajili ya kazi hizo. Ni jambo jema amelifanya, ameona hata wasichana wetu wasiteseke na wasio na mchanganyiko wa vijana ili tuweze kupambana. Aangalie sana kwa sababu na yeye ni mama na wale na wao ni hao mabinti waendelee kusonga mbele, na kwa ajili apambane nayo kwa ajili ya kuajiri hao mabinti. Mimi nawaombea Mungu, ila nafikiri sina zaidi ya kuweza kusema. Naombea Mungu sana watakapofika watii walimu, watii kila kitu, wajua walichokuja kukifanya hapa.
Naitwa Emiliana Michael Magige, natokea Mererani, nimetokea shule ya sekondari Simbomu Sekondari. Nimefika shuleni, mazingira yako vizuri kwa kujisomea na ni mazuri pia kwa wasichana wenzangu. Na waasa walioko huko nyumbani wanajiandaa kuja wawahi mapema ili tuje tuendelee na masomo. Matarajio yangu ni kufanya vizuri ili kufikia malengo yangu. Hali ya hewa iko vizuri, mazingira yanavutia, mabweni pia yako vizuri. Hata madarasa yetu yamejengwa vizuri sana. Namshukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha sisi wasichana turudi tena kusoma, tujitahidi ili kujenga nchi yetu. Tunamshukuru sana.